Fikiria msichana anayetumia kalamu katika kumwelimisha kijana juu ya mambo yanayoendelea katika jamii na kumpa mwanga katika kujikwamua kwenye janga la ukosefu wa ajira, na baadhi yao kuwa daraja katika kuyapambanua mambo. Mimi ni Hadija Halifa. Umejua nini?
Yaani niamua kuchukua idea yangu ya kupenda kuandika vitabu ili niweze kuandika hichi kitabu ili kimlenge yule kijana ambaye anasoma chuoni, ambaye pengine hakupata semina ambazo sisi tulizipata, aweze kujifunza bila kutumia muda wake mwingi.
Ni nini kilikusukuma kukiandika kitabu na kukipa jina Kabla ya Kuhitimu?
Kwa sababu nimeandika vitu ambavyo mwanafunzi atatakiwa kujifunza kabla hajamaliza elimu yake ya elimu ya juu. Na hivi vitu ni kama safari yake ya uongozi, mambo muhimu ambayo yeye anabidi ayajue kama mwanafunzi. Mimi alonisaidia kuhariri alikuwa ni babangu, ambaye babangu mimi ni mwandishi.
Kwa Levina, maji hajaacha mkondo. Mara zote hadhira inaona kitabu kimekamilika kukisoma, na wengine hata wanajaribu kutoa maoni yao. Wewe inakuchukua muda kiasi gani kukamilisha fasihi yako?
Kwenye kitabu hiki mimi imenichukua zaidi ya miaka 2 kuandika. Ya, lakini sio kwamba ni kila siku naamka naandika. Kuna siku zingine siandiki, kuna siku nyingine nafululiza hata siku 5 naandika.
Mtazamaji, hakika hii haikuwa safari ndogo, ilikuwa ina milima na mabonde.
Wazazi wangu wamekuwa wakinishika sana mkono. Mwanzoni ilikuwa ngumu hata kwa wazazi wangu kunielewa kwa sababu muda wote unaandika, upo kwenye makompyuta. Lakini baada ya kutoa kitabu changu nadhani wameelewa kwamba ni kitu ambacho napenda kuandika. Kwa hiyo sasa hivi wananisupport.
Katikati ya mazungumzo yetu mimi na Levina, natamani kukutana na wazazi wake. Levina, unaweza ukanikutanisha na wazazi wako?
Karibu, hakuna shida, wazazi wangu hawa huku, twende kawaone.
Alikuwa ni mtoto mzuri sana ambapo alikuwa anapenda kuandika, kusoma, nini, alikuwa hapendi kukaa bure. Vile vile Levina alikuwa ni mtu wa story. Levina anaweza kuwa kioo kwa wenzake na akawafundisha zaidi na wakaelewa.
Haikuwa bahati yangu kukutana na baba yake ambaye ni mhariri wa kitabu hiki, lakini inanilazimu mimi kuitafuta hadhira. Je, mapokeo yao ni yapi?
Mapokeo yangu kuhusiana na hiki kitabu ni mazuri. In short ni mazuri na yani pongezi nampa sana mwandishi kwa sababu amegusa kwenye kitovu cha vijana wengi. Wasomi wengi wapo mtaani lakini hawaelewi wafanye nini.
Kwa mimi nimebahatika kusoma hichi kitabu. Kwa upande wangu hichi kitabu ni kizuri kwa sababu kama mimi kimeweza kunifanya nijue mambo mengi ambayo naweza nikayafanya hata kabla sijaweza kumaliza chuo. Yaani wanasema kumaliza.
Pia natarajia kuandika vitabu vingi zaidi kadri ninavyoendelea kujifunza na kadri Mungu anavyozidi kutujalia pumzi yake hapa duniani. Nategemea naweza mimi nikawa ni sababu ya mtu mmoja kufika kwenye ndoto zake. Ndicho ambacho nataka kukifanya hapa duniani. Ushauri wangu kwa vijana ili kuweza kuishi ndoto zao, kwanza kabisa inabidi waamini ndoto zao. Waamini hicho ambacho wenyewe wanataka kukifanya ndicho kusudi lao hapa duniani. Pili, waweze kukubali kwamba kuna muda itabidi ujitenge ili uweze kufanyia ndoto zako kazi.
Natilia mkazo hoja dada Levina. Muda, kujitoa na kuziishi ndoto zako inaanza na wewe. Kijana unayenitazama, unafanya nini kuhakikisha unaziishi ndoto zako na kuwa daraja ili wengine wavuke? Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.